Mimi hata unaona nikizaliwa, wakati nilizaliwa tu hivi, nasi hawakunichapa kofi.
Eh?
Walinisalimia wakaniambia nisalimie. Walinisalimia wakaniambia, "Karibu mkubwa, utakunywa chai, utakula githeri ama utaenda kukula cafeteria."
Oh. Ah, daddy.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Daddy, unasoma, ajui kusoma, haikaangi hivi, mtu akikaa hivi utasomaje? Si unafanya ikae hivi. Daddy wewe.
Ndio maana nashangaa hizi letter zinakaa aje.
Daddy wewe unasemanga ulienda shule, ni kama hukuenda. Ama ulikatalia kwa gate. Alafu daddy nikuulize kitu. Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unataka kukuwa nani?
Mdogo?
Eh, ukiwa mtoto mdogo, ulikuwa unataka kuwa nani?
Mimi kama mimi sijai kuwa mdogo.
Tujai kuwa mdogo?
Eh, sijai kuwa mdogo. Mimi nimekuwa tu mtu mkubwa hivi.
Si watoto wote mtu anakuanga mdogo kwanza ndiye agrow akuwe mtu mkubwa.
Mimi hata unaona nikizaliwa, wakati nilizaliwa tu hivi, nasi hawakunichapa kofi.
Eh?
Walinisalimia wakaniambia nisalimie. Walinisalimia wakaniambia, "Karibu mkubwa, utakunywa chai, utakula githeri ama utaenda kukula cafeteria."
Oh. Ah, daddy. Daddy unanidanganya, unanidanganya. Sikia, mtoto akizaliwa lazima alie, lazima achape kofi alie kwanza. Kwani wewe hukulia ukiwa mdogo?
Sasa mimi nilie kama mimi mtu mkubwa hivi? Mimi si kulia, mimi hata nilikohoa hivyo. Then nikaambia hao manasi, wacha tu niende na hapa kwanza nipige kachupa kamoja.
Kachupa kanini daddy?
Eh, maji ya ndimu.
Ulipewa maji ya ndimu?
Nilikuwa nataka kunywa maji ya ndimu na kangumu.
Daddy unanidanganya, unanidanganya. Lazima mtu akuwe mdogo, akuwe mdogo ndio agrow, agrow, agrow akuwe mtu mkubwa.
Then umepata wa kwanza mwenye hajai kuwa mdogo. Your father here.
Sasa daddy, uongo. Na sasa mimi kwa nini mimi ni mdogo basi? Mimi kwa nini mimi ni mdogo basi?
Sasa mimi ndio wa kwanza kukuwa mkubwa.
Kuzaliwa ukiwa mkubwa?
Imagine. Hata unafaa unashukuru. You should be proud of me.
Sikuwahi jua. Kwa hivyo sasa ujue ni mkubwa. Sawa tu.
Unaona hata mimi nilipata mamako bado nikiwa mkubwa.
Mami pia hakuzaliwa akiwa mdogo. Hakuzaliwa pia akiwa mdogo.
Mimi sijui, bora ni hiyo time tulipatana alikuwa mkubwa. Sasa mimi nilimpea tu kiti aketi, nikamwambia, "Fikiria venye unataka na maisha yako."
Ulimpea kiti akae chini?
Mm.
Oh, ndio sababu pia alianza wakati ule kuketi, ndio sababu pia akakuja kuketi kwetu.
Ndio maana anaketi hadi wa leo huku.
Oh.
Ndio maana anaketi huku.
Wewe ndio ulimpea kiti yenye alikuja nayo huku.
Mm. Najua nilikuwa nataka wewe uanzie from the scratch, at least ni experience zile stages zenye mimi niliruka za maisha.
Kwani ulikuwa umeniweka mimi kuwa nini, experiment?
Eh, wewe ni kama demo ya games.
Demo ya game?
Sasa uko level 1.
Daddy, kwani mimi ni game? Tena mimi ni game. Mimi ni game. Mimi si mtoto wako. Mimi ni game.
Sijali. So hata games unaona inaendana na stages, stages. So hata wewe kuna siku utakuwa mkubwa kama your dad here ama your mom.
Kai. Kwa hivyo naweza kuwa nitakuwa mkubwa lini? Naweza kuwa mkubwa siku gani?
You never know. Hata inaweza kuwa ni leo ama kesho. Unaweza leo lala, then kesho ukiamka, boom, ushakuwa mkubwa, madevu, kitambi kama mtu ako na mimba.
Kwa hiyo daddy naweza kuwa mkubwa kesho, leo usiku. Alafu nikuwe, natakiwa kuwa daktari, nikuwe daktari. Kwa hivyo niende nilale nikiwa na uniform, alafu niamke nikiwa daktari, si ndio? Si ndio daddy?
Daktari wa mitishamba.
Gai daddy, sitaki wa mitishamba, nataka ya kudunga watu sindano.
Wewe huwezi kuwa daktari.
Gai daddy.
Kwa hii familia yetu hakuna mtu ashai kuwa daktari.
Daddy, unasema eti huku kwenu mahali mlizaliwa, hata babu yangu pia hakuwa daktari, wewe hukuwa daktari. Kwa hiyo mimi sitakuwa daktari?
Hawezi kuwa.
Sasa natoka huku naenda kwa kina Ngugi. Juu baba yangu Ngugi si ni daktari. Naenda huko atanifanya mimi kuwa mtoto wake, akuwe baba yangu, nikuwe daktari. Wewe sasa sijui huo hutaki kuwa daktari, basi natoka huku naenda kukaa huko nikuwe kwa kina Ngugi ndio nikuwe daktari.
Kwa heri.